Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Amina. Namshukuru Yesu ametupa nafasi ya pekee ya kusogea sabato ya leo ili tupate kumwabudu. Amina. Mwambie mwenzako ni jambo la pekee. Mwambie tena hili ni jambo la pekee. Amina. Namshukuru Yesu kwamba anatusaidia pale tunapoomba. Tukimuomba anatujibu na anatusaidia kwa haraka. Amina. Anatusaidia kwa haraka, hatunyamazii. Amina, amina. Amina, amina. Na sasa tuko ndani ya mwezi wa 4. Tunaenda kusogeza mwezi wa 4. Amina, amina. Leo tarehe ngapi? Tarehe 14. Maana yake zimebaki siku chache tuingie mwezi wa 5. Amina, amina. Amina. Si mmelima? Mmelima? Yesu abariki mashamba yenu. Amina. Hii ndiyo Kilimanjaro mimi ninayoifahamu. Nilipoambiwa kuja Kilimanjaro, niliona ina kijani safi, watu wanalima, watu wanavuna. Amina.
Amen.
Lakini nilipofika hapa siku si nyingi kukabadilika kabisa. Nikamwambia Yesu, sivyo ninavyopafahamu Kilimanjaro. Kumebadilika kabisa. Ikapita misimu miwili watu hawavuni. Miaka miwili hamna mavuno. Lakini tulipomuomba sijaona mvua inakata. Amina.
Amen.
Na mvua iendelee hivyo hivyo. Inyeshe hivyo hivyo. Watu walime, watu wavune, wanaochunga wachunge. Amina, amina.
Amen.
Maana Kilimanjaro kinachotushikilia sana ni kilimo, ufugaji. Kilimo na ufugaji. Wamasai labda tu apande mahindi ya kuchoma, kazi yake ni kufuga. Amina.
Amen.
Ni kufuga. Tukija kwetu sisi kilimo kwa mbele. Hata maduka tunafungua, lakini mvua ikifanya ting wote tunahamia shambani. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo Yesu atujalie hilo. Mvua iendelee, tusiwe na hali ya kumwagilia. Amina.
Amen.
Unajua system hii ya kumwagilia imesababisha watu wengi kuachana na kilimo. Amina.
Amen.
Maana mtu anaenda kumwagilia anakuta msimamizi wa maji ameshauza maji. Unafungua maji unaenda kumwagilia, wenzako wanafungua yanarudi kwao. Wewe unafika shambani maji hayafiki. Unarudi juu unakuta yamefunguliwa, unafunga ili yaje kwako, unarudi shambani unafika hayafiki. Mwisho wa siku vijana wakaanza kupigana sasa. Nafungua maji wewe unafunga. Tungekuja kufika hatua tuwe na watu kama wakina Goliati. Amina, amina.
Amen.
Lakini Yesu amestopisha hilo. Hebu tumpigie makofi. Mpaka walikuwa wameshaweka mwenyekiti wa mto, balozi wa mto. Mto umewekwa na Mungu, wewe unawekea uongozi tena. Amina, amina.
Balozi wa mto, mwenyekiti wa mto, sijui nani wa mto, tulilima kidogo kule Chekereni, nikalima nini matikiti maji. Sikutamani tena kurudi kule kuyalima. Nikaenda kufungua maji huko juu, nikafungua nikaja huko chini. Najua maji yalivyotoka kule na spidi yatakuwa yameshafika shamba. Mimi nafika shamba nakaa maji hayafiki. Nikapanda nikakutana na tope. Kufika pale nilikofungulia wameshafunga. Alafu kuna mtu amekaa pale na upanga. Anasema mwenyekiti amesema mimi kwanza nimwagilie. Kwa hiyo yaache maji yaende shambani kwangu. Haya, tukavumilia. Unamaliza baada ya masaa mangapi? Matatu. Tukampigia mwenyekiti wao, tukamwambia baada ya masaa matatu bwana anamaliza, kwa hiyo tutachukua maji. Haya, tunaenda kuchukua maji baada ya masaa yale kupita. Amina, amina.
Amen.
Tunakuta mwingine. Tukamwambia maji ni ya kwetu, tumeshalipia, tunahitaji kwenda kumwagilia. Akasema we. Amina, amina.
Amen.
Hapa mtu aguse ndipo atajua leo nimeshavuta bangi. Nikamwambia kwa hiyo unavuta bangi ili ulinde maji? Nimevuta bangi ili nijiondoe akili kwanza, sababu mnanitesa. Kila nikija kumwagilia nakuta maji yameshahamishwa. Hamna cha mwenyekiti wala nani, mimi naenda kumwagilia. Kumwangalia mtu mwenyewe alivyo, nguo zote zinanuka sumu. Sasa nikajua hapa ni bora tu nirudi nyumbani niachane kwanza na hii kazi. Nitaamka mapema niende nikamwagilie. Amina, amina.
Amen.
Matikiti yakafa yote pyu. Amina, amina.
Amina.
Hapo ndipo nilipoanza kutafakari, hii sio Kilimanjaro ninayoijua. Amina, amina.
Amen.
Japo mimi sikuja Kilimanjaro kulima, nilikuja kuhubiri. Lakini sasa nimepanda matikiti yangu ili na mimi nile. Amina, amina.
Amen.
Sasa yamekufa. Msimu huu na kuendelea, Yesu atusaidie, mvua inyeshe.
Amina.
Amina.
Amen.
Mvua inyeshe. Mvua inyeshe. Isiwe mtu, isiwe ya ngurumo radi, isiwe ya mafuriko, inanyesha kidogo ya kukuza mazao na jua linawaka.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Inanyesha kidogo, jua linawaka. Inanyesha kidogo, jua linawaka. Amina, amina.
Amina.
Ili watu watembee na wafanyabiashara wafanye biashara yao, na pia wakulima wapate mazao. Watu wengi wako hapa katika masoko ya Imo au hapa eneo letu la Marangu na wapi na Mwika, masoko yao yanasimamiwa na kilimo. Yaani masoko yao ukienda huko, kinachoyasimamia yawepo ni kilimo. Mahindi, mazao ya vitunguu, nyanya, hoho, amina amina.
Amen.
Vitu mbalimbali ambavyo ni vya kilimo ndivyo vinaposimamia mpaka masoko hayo yawepo. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo kabla sijaanza ibada, namuomba Yesu mvua yake iendelee, watu wavune mahindi.
Amina.
Ila sasa ninachotaka kuja kupiga kelele serikalini iangalie wakulima. Haiwezekani mfuko wa mbegu ninunue shilingi 18,000 alafu gunia la mahindi niliuze 40,000. Si sahihi kabisa. Amina, si kitu sahihi.
Amen.
Gunia niliuze shilingi 40,000, mfuko wa mbegu ninunue 18,000. Amina, amina.
Amen.
Eka moja inapandwa mifuko mingapi? Sasa hebu fikiria mifuko minne shilingi ngapi? 60 na ngapi? 70 na ngapi? 72. Alafu nimevuna mahindi, nimeyaweka kwenye magunia, gunia napewa shilingi 45,000 au 40,000. Gunia linakuwa na kilo ngapi? Hebu niambie, sado moja nikiuza shilingi 5,000 kwenye gunia na shilingi ngapi? Jamani, nikauze kweli shilingi 40,000? Serikali inabidi kuliangalia,
Ndio.
na tutalipigia kelele na Yesu atatusaidia, kwa sababu mkulima ananyongwa hadharani.
Amina. Kabisa.
Wasemao wakasema mnyonge mnyongeni, lakini yake umpe. Sasa utamnyongaje halafu haki yake ataipokeaje? Kwa hiyo hapa inaonekana wanatumia huo msemo uliotufunika, kwa sababu mtu ukimnyonga haki yake utapataje?
Ndio. Kuipata.
Sasa atakuwa ameshakufa. Kwa hiyo serikali ituangalie na ilitazame jambo hili, mkulima apate haki yake. Amina.
Amen.
Mkulima apate.
Haki yake.
Kuna bwana mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia sasa hivi ni bora tulime pilipili. Nikamwambia unajua Mtanzania akili yake ni ya ajabu sana. Watu wote wakilima pilipili, pilipili inasongwaga kama ugali. Ngambia siku zote Mtanzania hutumia nguvu na kuharibu, yaani nguvu zake zinaishiaga hewani. Unaweza ukakimbilia hapo ukaanza kulima pilipili, alafu pilipili ikashuka, mahindi yakapanda. Amina, amina.
Amen.
Kama watu walivyokata migomba wakapanda nini? Kahawa. Wakapanda mikahawa, panda kahawa, panda kahawa, gara za kahawa zikafunga. Hamna mnunuzi wa kahawa. Mwisho wa siku wazee mpaka wamekufa wakidai kwenye magara ya kahawa. Amina, amina.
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 Amen.
Nilipita sehemu moja kule Arusha, nikawauliza hivi huku hivi wanakulaga nini? Maana naona tu kahawa. Bwana mmoja akaniambia msimu wa kahawa ulipoingia, wazee wakafyeka migomba wakapanda kahawa. Nikamwambia ni sawa, lakini serikali yetu inabidi tuangalie, itoe amri, muuzaji wa bidhaa ya duka na awe na mpaka, na ili na mkulima apate jinsi ya kujikimu, kwa sababu nikiongelea tu mbegu 18,000 ujue kuna dawa. Chupa moja inauzwa shilingi ngapi? 20,000. Alafu chupa moja haimalizi eka moja. Alafu tukirudi hapo, turudi kwenye mbolea ya kuoteshea, mfuko mmoja unauzwa shilingi ngapi? 63,500. Hiyo ni ya kuoteshea, sio ya kukuza. Alafu ya kukuza mfuko mmoja unauzwaje? 63,500. Hebu niambie, na vibarua na mtu wa trekta, na wale wa kupukutisha kupalilia, alafu uweke wale wa kuvuna, na wao wanahitaji wakusaidie, wape hela. Alafu mimi nimevuna gunia zangu 10. Amina, amina.
Amina.
Gunia 10, na wakati nategemea nirudishe madeni nilikokopa. Amina, amina.
Amina.
Si nitajikuta kila mara mimi mkulima.
Ndio.
Amina.
Amen.
Tanzania Naomba viongozi watuangalie juu ya jambo hili, watuangalie juu ya jambo hili ili tupate kulima na tuwe na moyo wa kulima na kuvuna. Amina, amina.
Amen.
Ili tusije tukajikuta wakulima wanakata tamaa, halafu siku ya siku njaa inashambulia Kilimanjaro. Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Nazungumza Kilimanjaro kwa maana niko hapa na niko Kilimanjaro. Amina, amina.
Amen.
Na wote watasikia na wameshasikia. Amina, amina.
Amina.
Na wengine ujumbe utawafikia. Naomba Tanzania ituangalie juu ya jambo hili, kwa sababu wakulima watakuja kupata tabu, halafu wale wanunuzi wa bidhaa waote vitambi, wawe na vitambi, halafu mkulima azidi kunywea. Maana kama gunia lina sado ngapi? Gunia 30 niuze kwa shilingi 5,000 tano, shilingi ngapi? 150,000. Halafu mimi huyo mnunuzi anayeenda kuuza sado 5,000 nimemuuzia gunia shilingi 40,000. Maana yake anazalisha shilingi juu ya shilingi. Huyu anakuwa ni mwizi wa mali za Watanzania. Kwa hiyo Tanzania nayo imwangalie, kama tunauza 40 basi sado hizo shilingi 1,500, si ndio? Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Sio mahindi tu, tunalima mtama, tunalima choroko, tunalima maharage. Amina, amina.
Amina.
Mazao mbalimbali yanayotakiwa katika maisha ya binadamu tunalima Kilimanjaro. Kwa hiyo serikali yetu ituangalie juu ya jambo hilo na wanyoshe mkono wao angalau kugusa kwa upande wa maduka, ili angalau wakulima wapate uheni katika kununua mbegu. Amina, amina.
Amen.
Na watambue ya kwamba zile mbegu wanazozileta eti za ruzuku sijui za nini hazifikii wote, zinapandwa na matajiri na watu wenye uwezo. Zile mbegu zinaishia kwenye uongozi fulani, hazifikii wale wahitaji wakulima kweli. Zinapelekwa, wengine wanachukua kama wanaenda kulima, wanazirudisha madukani. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo wazifuatilie ili wale wanaoletewa mbegu ya ruzuku inayotolewa na agizo la serikali basi iweze kuwafikia wahusika. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amen.
Muda wetu ni mchache, twende kwenye neno letu la leo. Simama msomaji.